Habari za wakati huu. Kwa majina ninaitwa Joshua Alinanusu Mwamsojo, ni mratibu wa usajili wa wajasiriamali wadogo wadogo katika wilaya ya Karatu. Kwanza kabisa tunaposema mjasiriamali mdogo mdogo, tunaangalia wamegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni machinga, kundi la pili ni wale dereva pikipiki na guta, kundi la tatu tunaangalia babalishe na mamalishe. Na katika haya makundi nimekuja zoezi jipya la usajili wa vitambulisho vipya. Vile vitambulisho vipya vina sifa mbalimbali. Sifa hizo ni kama ifuatavyo. Sifa ya kwanza ya hicho kitambulisho kitamsaidia mjasiriamali mdogo mdogo kutambulika na taasisi mbalimbali zikiwemo MNO, ambao tukisema MNO ni Mobile Network Operators, M-Pesa, Halopesa, Airtel Money na wengine, pamoja na benki. Ukiachana na kutambulika hivyo, kuna taasisi mbalimbali, ofisi ya mkurugenzi itamtambua kwamba ni mjasiriamali mdogo mdogo ambaye anapatikana katika wilaya husika. Na tunapoangalia pia atatambulika na ofisi kama TRA na polisi kwamba huyu ni mjasiriamali mdogo mdogo kupitia kile kitambulisho. Sifa ya pili, kitamsaidia mjasiriamali mdogo mdogo kupata maeneo bora ya kufanyia biashara, kwa sababu maeneo mengi siku hizi yanapangwa kwa ajili ya maeneo ya biashara. Kwa hiki kitambulisho kitampa nafasi kipaumbele katika kupata. Faida ya tatu ambayo ataweza kuipata, atapata mikopo kutoka huduma mbalimbali za kifedha. Tunaposema huduma mbalimbali za kifedha, tunazungumzia kuhusiana na mabenki, kwa sababu kile kitambulisho kitamsaidia katika kumtambua. Kitambulisho kitakuwa kimeunganisha taarifa zake mbalimbali. Na tunapoenda faida nyingine ni kwamba kile kitambulisho kitamsaidia katika kulipia gharama mbalimbali za katika huduma mbalimbali ambazo atakuwa anazipata bila kutembea na keshi, hela mkononi. Atakuwa na uwezo wa kutembea na ile kadi. Ile kadi itakuwa na uwezo wa kufanya kazi kama akaunti, kwamba atakuwa anaweka fedha analipia kupitia ile kadi. Faida nyingine tunasema kwamba ana uwezo wa kuunganishwa na huduma za kijamii, mifuko ya kijamii. Tunaposema mifuko ya kijamii tunazungumzia PSSF na mifuko mingine ambao watakuwa na uwezo wa kuunganishwa kupitia hiki kitambulisho. Pia huduma za afya, anaweza akawa anatambulika, na tunafahamu kwamba lengo ni kuwa Mtanzania aweze kupata bima ya afya, na hiki kitambulisho kitamsaidia mjasiriamali mdogo mdogo aweze kupata. Sasa je, ni nani ambaye anaweza kupata hicho kitambulisho? Moja, awe Mtanzania. Wa pili, awe na kitambulisho cha taifa. Hakikishe, kwa sababu mfumo unahitaji kitambulisho cha taifa, hivyo mjasiriamali mdogo mdogo lazima ahakikishe kwamba ana kitambulisho cha NIDA. Tatu, awe na uwezo wa kulipia gharama ya shilingi 20,000. Je, hii gharama 20,000 itakuwa kwa muda wa miaka mitatu, hii shilingi 20,000 ambayo akilipia sasa itakaa kitambulisho kwa muda wa miaka mitatu. Tunaposema miaka mitatu inamaanisha hii kitambulisho kitamsaidia yeye katika kumtambua kwa muda wa miaka mitatu, kisha kitakapo expire atarenew kwa shilingi 5,000. Je, endapo akiwa amekipoteza atafanyaje? Ukiwa umepoteza kitambulisho utalazimika kulipa gharama ya shilingi 10,000 ili utengenezewe kitambulisho kingine. Na njia za malipo, tunakumbusha kwamba wananchi wote kwamba njia ya malipo ni kupitia control number. Hatupokei fedha mkononi. Kwa hiyo utapatiwa ile control number, ankara ya malipo au ankara ya malipo ambayo itafanya kazi ndani ya siku 3 mpaka 4. Yaani tunasema lenji siku 3 umeshalipia mpaka siku ya 4 huo umekamilisha malipo ya shilingi 20,000. Kwa hiyo hapo ukipata hiyo control number au ankara ya malipo utaenda kulipia kwa wakala popote pale. Tunza risiti. Msajili yoyote atakayekuja hatapokea hela mkononi. Kwa hiyo tunawahamasisha sana watu kujisajili, wajasiriamali wadogo wadogo, ili uweze kutambulika. Asanteni sana.